Huko Ulaya jana maajabu ya soka yaliendelea katika ligi mbili, namaanisha England Premier League pamoja na La Liga kule nchini Hispania, na kubwa zaidi katika ligi ya England bwana Manchester United kama kawaida yao, ubovu unaendelea, ubovu wa msimu ulioisha ndo anaendelea nao msimu huu, kwani katika dimba la Old Trafford waliweza kupoteza kwa bao 1-0, bao lililofungwa na ingizo jipya la Calafiori ambaye aliweza kuzamisha mpira kwa kichwa na bao hilo likadumu mpaka full time, na Manchester walijitahidi kusawazisha, lakini wapi, beki nzuri za Arsenal pamoja na kipa wao kucheza nafasi nyingi zimeweza kuwaondosha Arsenal na alama tatu, na Mikel Arteta akiweza kuokota alama tatu akiwa ugenini. Ukiachana na Manchester United, pia bwana watoto wa darajani Stamford Bridge, Chelsea mabingwa wa FIFA World Cup waliweza pia kushangazwa kwa kushikwa shati na Crystal Palace kwa mechi kuisha kwa sare ya 0-0, na mechi ilikuwa ni ngumu sana, kwani Chelsea aliweza kukutana pia na bingwa ambaye ameweza kuchukua ngao ya jamii kwa kumfunga Liverpool. Na tuame hapo na tuelekee kule nchini Hispania. Kule nchini Hispania mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini kubwa kuliko ni Nico Williams baada ya kuikataa FC Barcelona na kubaki na klabu ya Atletico Bilbao. Ameiwezesha Atletico Bilbao kukomba alama tatu muhimu, kwani mechi ya jana japokuwa ilikuwa ngumu, tunaona Atletico Bilbao baada ya kutangulia kwa mabao 2-0 na Sevilla kuweza kuchomoa, Nico Williams akaisaidia Atletico Bilbao kwa kutoa pasi ya mwisho kwa Navarro na kuweza kukandamiza msumari wa tatu na mechi kuisha 3-2 na Atletico Bilbao kujiokotea alama zote tatu. Huo ni mwendelezo tu wa Nico Williams. Lakini ukija kwa upande wa Diego Simeone, yeye aliweza kudondokea pua na kulala kifudifudi, kwani hakuweza kuokota kitu baada ya utangulizi wa bao la Julian Alvarez, kijana huyu Muargentina kutokea pale klabu ya Manchester City, baada ya kupiga mpira wa faulo uliweza kumshinda golikipa. Mambo hayo au goli hilo alikuvuna au alikuweza kuwasaidia Atletico Madrid, kwani Espanyol waliweza kuchomoa na kutoka nyuma kwa goli moja na kuweza kuibuka na ushindi wa magoli 2-1. Je, mashabiki wa Atletico wana nini cha kueleza? Mashabiki wa Manchester United wana nini cha kueleza? Ligi bado ndo kwanza mbichi imeanza, bado wana mechi za kujibu. Je, mwendelezo huu utakuwa ni huo huo au watabadilika mbele ya safari hii? Ni T Media na langu jina ni Dickson Lawrence Sabuni. Endelea tu kusubscribe, kushare, kucomment pamoja na kulike, kwani hapa ni nyumbani na tuko hapa kukupa tabasamu la ulimwengu wa soka.